Ni miongoni mwa viongozi shupavu na mahiri kwa kutokea sio tu kwenye klabu ya Simba bali kwenye historia ya soka Tanzania kwa ujumla. Namzungumzia makamu wa zamani wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, chini ya Rais Leodegar Chilla Tenga, ambao ndio waliokwenda kutengeneza mfumo mzuri wa kiutawala katika soka ya Tanzania na kufanya mambo yawe mepesi kabisa. Magori, karibu sana. Unyama mwingi brother.
Asante Mahmudu. Unyama mwingi sana.
Unyama upo?
Upo sana.
Naam.
Unyama hatari.
Bwana, kwanza pongezi. Simba Day ya mwaka huu ni kila kona, ni kila kona. Nafikiri mmefanikiwa kabla hamjafanya tukio lenyewe.
Kusema kweli ni historia kubwa sana. Zimefanyika Simba Day nyingi sana. 14. Lakini hii ya 15 haijapata kutokea.
Sawa sawa.
Haijapata kutokea kabisa. Ni hatari sana.
Sawa sawa. Unaweza ukatuibia siri ya hili vibe hili la Simba Day ya mwaka huu?
Unajua bwana, CEO wa Simba wa sasa Bwana Imani Kajula, watu ambao wafahamu, wakati wa uongozi wa Rais Evans Aveva na Godfrey Nyange Kaburu, nafikiri walichaguliwa hawa 2014. 2015 nafikiri waliona tukio limekuwa kubwa kwa wakati ule kwa wao kuweza kulifanya.
Kulifanya.
Wakakabidhi kwa kampuni moja inaitwa EAG Group. Wao wakawa wanainunua. Wanakwenda waambia Simba, sisi tutawalipa pesa hizi hapa, sisi tunachukua riski ya kuandaa tamasha hili. Tumepata hasara sawa, faida sawa.
Tukipata faida sawa.
Na aliyekuwa EAG Group wakati huo ni Imani Kajula. Kwa hiyo Imani Kajula anaijua hizi Simba Wiki na Simba Day tangia miaka 2015. Alikuwa analifanya kupitia kampuni yake. Kafanya na 2015, kafanya na 16, nafikiri na 2017. Ndio nafikiri sasa Simba baada ya uwekezaji kuja wa Mohamed Dewji, Simba sasa tukaanza kufanya wenyewe. Kwa hiyo sasa alivyorudi kama CEO, ana uzoefu wa kutosha kuweza kufanya mipangilio na ya namna hii. Lakini pia background yake ni mtu wa masoko, lakini na events amefanya kwenye mabenki, kwenye corporates.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nafikiri na uzoefu wa zamani aliyokuwa nao, amestudy, ameiona, amekuja na ubunifu mkubwa, kwa sababu watu wameanza kufuatilia tangu uzinduzi wa jezi na kwenda na kibegi, kwa sababu ile kinavyoenda Mlima Kilimanjaro inabidi ukifuatilie tu. Kwa hiyo watu wameanza kufuatilia jezi hiyo, kutoka kwenye jezi kikaenda kibegi tena. Kwa hiyo build up, publicity plan, it was superb.
Publicity plan,
Na sio vurugu, superb, well planned.
sio vurugu vurugu zisizokuwa na tija.
Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ndio kikubwa ambacho kimefanya mwamko ni mkubwa. Lakini pia kuja kuongezea pia usajili mzuri wa timu na maandalizi mazuri ya timu.
Such a lesson.
Unajua pre-season za nje ya nchi zinaleta mvuto kwa sababu inakuwa ni kama watu wameenda sehemu fulani kujiandaa vizuri, hamuwaoni oni hapa, hakuna kitu cha kuzoea. Kwa hiyo watu wanakuwa na hamu ya kuona timu yao, imeongeza mvuto zaidi na aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Leo ni mwaka 2023, ni miaka 15 tangu Simba Day ianze. Umekuwa sehemu ya historia ya Simba tangu miaka 2000 exactly, mwaka 99 2000.
99.
Mliandaa timu ya mwaka 2000.
Yes, tuliandaa timu ya mwaka 2000. Ndio, yani ule mwanzo wa Friends of Simba ni 99.
Sawa sawa.
Uko nyuma tulikuwa wapenzi wa kawaida, lakini 99 ndio tulianza Friends of Simba. Tukawa karibu sana na timu na tukaifufua Simba irudi kwenye hadhi yake.
Ndio. Sawa sawa. Story nzuri sana tunajaribu kuizungumzia hapa. Okay, tupige story. Unakumbuka timu ilikuwa inakaa Luata Lodge kule Tandika kule.
Nyinyi mnakaa 5 star hotels, wapenzi wa Simba na tai zenu na suti zenu, lakini Simba yenu inaishi Alwatan Guest Bubu. Alafu unajua ile ilikuwaje, unajua? Ile kuna wakati timu kienda mazoezini, short times zinapigwa hapa, unajua. Hebu tuambie mlipoitoa Simba kama Friends.
Yaani
Hii Friends iliingiaje kwenda kuitoa Simba na kuifanya kuwa? Tuanze na hapo kwanza.
unajua Simba ile baada ya kuondoka Azim Dewji, Simba iliyumba sana. Iliumba sana, ilikuwa hakuna, yani uwezo wa kifedha hamna. Mapato ya mlangoni hayatoshi. Ikabakia ni ukubwa wa jina tu. Kwa hiyo tukawa tumepoteana kabisa, yani Simba ikawa timu ya kawaida kawaida sana, inakaa guest house, inakaa vitu vya ajabu, ugali unaletwa kama kwenye mandoo yani ilikuwa ni kweli timu ambayo imekuwa dhaifu hali. Sasa mwaka 99 Evans Aveva na bwana mmoja marehemu alikuwa anaitwa Mwita, Isaac Mwita,
Isaac Mwita.
Michael Wambura, Michael Richard Wambura, walikaa wakafikiria, bana, hivi hatuwezi kuwa na marafiki wa Simba ambao watakuwa wanaichangia Simba na kusaidia uongozi uliopo kuendesha Simba, kwa sababu sponsors hakuna. Hii hali hii tutaendaje namna hii? Kwa hiyo Simba tumeiachia tu hivi, yani imekuwa haiwezekani. Kwa hiyo ndio wakatafutwa watu sasa, tukawa watu wanaia maki watu kwenye ofisi, nani pale ni Simba na uwezo wa kuchangia hela kidogo. Basi nafikiri kikao cha kwanza kifanyika Embassy Hotel, wakati huo bwana Evans alikuwa ni general manager pale Embassy Hotel. Tukaongezeka mimi, wakaongezeka kina Mlamu Ngambi, kina bwana James, wakati Jerry Ambi, Kasim Dewji, Adamu Mgoi, tukaongezeka kundi.
Jerry Yambi, Mgoi,
Kikao cha kwanza nafikiri kwa watu kama 20, 25, 30.
Devi, where is he?
David Kivembele
Yuko wapi?
yupo, David yupo Friends.
Bado yuko Friends? Okay.
Kwa hiyo ndio baada ya hapo tukaanzisha kitu kinaitwa mkeka, spreadsheet. Na mkeka wetu wa kwanza ilikuwa ni kuipeleka Simba Kigoma kucheza kwa FA. Nakumbuka tulichanga Simba ikaenda kwa ndege. Kitu cha ajabu kabisa wakati huo. Tukacheza Kigoma, tukarudi hapa tukaitoa timu ya Kigoma. Mechi iliyofuata tunacheza na Yanga. Ya kwanza nafikiri kwa Arusha.
Arusha.
Tukafungwa 2-1. Tukaja Dar es Salaam tukashinda goli 1, goli la Ben Loga. Tukachukua kile kikombe.
Mkaenda kwenye penalty.
Tukaenda kwenye penalty
Aggregate ilikuwa 2-2.
2-2.
Sasa ndo penalty ile Mwameja akawa shujaa.
Akashujaa. Kwa hiyo sasa pale sasa ndio Simba ikaanza kunyanyuka sasa, na watu wakaongezeka, watu wakawa wanachanga.
Ikaanza kuinuka.
Ilikuwa sisi tunachanga kila mwezi na kila jioni tunakutana kama marafiki. Kwa hiyo ndio mwanzo wa Friends of Simba tangu mwaka 99 mpaka leo tupo na Simba.
Sawa sawa. Haya, tunakuja kwenye Friends of Simba sasa. Kwenye Simba Day baada ya kuipata Friends of Simba. Kikawa kitu kikubwa kwa ukubwa wake. Kwanza mlikuwa mnasupport viongozi. Mnasupport kwa kuna imani gani ambayo iliwarudisha nyuma nyinyi kugombea, ama kikwazo kipi kiliwafanya msigombee at the beginning, wakati wa mwanzo mwanzo wa Simba, Friends of Simba?
Unajua kwanza Friends of Simba ilikuwa kuna namna inakubalika, kuna namna baadhi ya wanachama walikubali. Wanachama unaona kama hawa watu wa magorofani wametokea wapi kuja Simba? Yaani kulikuwa na watu wana mashaka kwamba pengine nafasi yao Simba sasa imevamiwa. Kwa hiyo kulikuwa na kundi haliwataki kabisa Friends of Simba. Unaona? Na sababu kiwaeleza hawana sababu. Yaani wewe mtu hachukui hela yako, amekuja pale anachanga hela, anasupport uongozi, lakini anasema humtaki.
Na ukienda mpira utakuondoka anakuja kwenye gari.
Kawaida. Kwa hiyo pale kulikuwa na vita fulani. Kwa hiyo watu wengi, unajua mtu ukishakuwa na nafasi, mara nyingi ukiona kama kuna nani, watu wengi wakawa na shy away. Lakini naomba nimshukuru katika viongozi walisupport Friends of Simba tangu wakati huo ni Kassim Dewji. Yeye alisimama imara. Alisimama imara tangu wakati huo, akasema mimi bwana niko nao hawa. Na kama mmoja wapo, na nafikiri pia yule Masanja yule walikuwa na support, alikuwa na mweka hazina mmoja yule anaitwa nani Josia.
Marco. Josia.
Hao tulikuwa nao bega kwa bega. Hata marehemu mzee Balozi tulikuwa nao bega bega. Lakini hao watu wengine unaonekana kama hawa jamaa wametokea wapi hawa? Hawa wametokea wapi? Kwa hiyo nafikiri ilifanya kwamba sasa sisi tusapoti tu. Tukiingia kwenye uongozi na maana vita itakuwa nini?
Itakuwa kubwa zaidi. Sisi tusapoti timu ifanye vizuri.
Sawa sawa. Hatimaye ikafikia mahala mkawa na nguvu zaidi ya kusikilizwa. Nadhani kufikia 2007 2008 mkawa mnasikilizwa sasa, mnaanza hata kuna baadhi ya majukumu mlikuwa mnakabidhiwa.
Kwa sababu sasa inabidi watu waingie kwenye kamati. Kwa sababu kama watu wanajitolea na kila namna, kwa hiyo kazi inaundwa kamati, Friends of Simba wanakuwa sehemu ya kamati, wanakuwa sehemu ya kamati, wanakuwa sehemu ya kamati. Lakini ile uongozi na wanateuliwa kwenye kamati ya utendaji. Lakini kwamba uongozi kwenda kugombea, watu bado walikuwa wanaona si lazima, kwa sababu sisi tukosaidia timu kushinda. Hatuna haja kwenda kugombea kwenye kupigiwa kura. Kamati ambayo ukiteuliwa kwenye kamati, bwana fanya jukumu hili, mtu anafanya. Fanya jukumu hili, mtu anafanya. Yeah.
Na nyinyi ndio mlifanikiwa kurudisha ufadhili Simba wa Mohamed Dewji.
Nakumbuka sisi na Kasim. Wakati huo nafikiri Mohamed ametoka kusoma, ndio tulikaa naye. Na sasa Kasim alishiriki sana. Tukakaa naye, tukamweleza vitu tunavyofanya, tukamweleza tunavyochangia, tukamweleza tulivyo na tunavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo Mohamed ndiye akakubali kuwa mfadhili wa Simba. Ndiye akaingia Simba.
Sawa sawa.
Lakini sasa alitokaje? Alitoka kwa sababu mwaka 2003 tulienda kucheza na Zamalek. Tumefika pale siku mbili kabla ya mechi tukatembelea Zamalek Football Club. Rais wao wakati huo wa Zamalek alikuwa profesa wa chuo kikuu. Tulikuwa na waziri Kapuya, tuko na Dr.
Kapuya, Dr. Dau.
Dau, tuko na Mohamed Dewji, tuko na mimi. Akawa anatueleza sasa bajeti yao, wameajiri wachezaji wangapi, wameajiri wafanyakazi wangapi. Wakati ule wana wachezaji wa michezo yote kama 700 hivi. Sasa tumetoka pale tumewatoa, lakini Mohamed Dewji akasemaje, sikilizeni, hawa watu tumewatoa kwa bahati tu. Kama mnataka Simba tupige hatua, lazima tuweke ubinafsishaji kwenye klabu. Tubinafsishe hii klabu hata kwa asilimia fulani, ili mtu ainject nini?
Ela.
Hela. Wakamwambia we Simba, wakati we Simba sasa hivi useme umuuzie mtu share. Ikaonekana wazo lake haliwezekani na haiwezekani. Yaani kwanza ni ndoto. Alivyoona akasema endeleeni.
Alikasirika.
Sio kukasirika. Alijua kwamba hatuwezi kupiga hatua kwa namna tunavyoendesha Simba vile, kwa michango ya kila mwezi na akilinganisha zile Zamalek zilivyo, si ndio mabingwa Afrika wakati huo. Akasema sasa nyinyi mtoke na michango ni mje wafikie hawa. Akasema tunatoa ngoma maji kwenye gurudumu. Akasema endeleeni. Mimi naona hapa tunapoteza muda, endeleeni. Kwa hiyo ndio akatoka kuanzia 2004 tukaanza kuyumba tena 2004 kuendelea.
Sasa mimi nataka mtazamaji wa Azam Sports 1 HD hapa apate manufaa ya kuijua Simba Day. Ili neno Simba Day ama wazo la kuwa na Simba Day litoka kwa nani? Nani hasa ambaye aliwasilisha mezani?
Unajua bwana, kusema ni nani ni ngumu sana. Lakini ninachokumbuka, na juzi hapa nilikuwa naongea na Bwana Evans Aveva, tukashauriana hivi kitu ilianzaje hii. Kama mnakumbuka, mimi wakati huo nafanya kazi NSSF, kulikuwa kitu kinaitwa NSSF Week. Mwezi Machi, tulikuwa tunafanyaga mwezi Machi, ambayo ilikuwa media zote zinashiriki mpaka mwisho, tulicheza pale Chang'ombe pale mpaka mwisho na bingwa anapatikana, tulikuwa na gawa jezi za NSSF.
Mashindano ya media zile. Cha ng'ombe.
Sasa siku moja tumetoka Chang'ombe pale jioni kwenye mashindano haya, ndio nimeenda kwenye kikao cha Friends of Simba. Sasa nilikuwa nafikiri yuko mimi, Mwalimu Ngambi na Bwana James, kwa kawaida kila siku jioni tunakunywa chai. Sasa kwa sababu nimetoka kwenye NSSF Week, ndio hapo ilipoanza kwamba hivi kwa nini tusiwe na wiki ya Simba alafu tukawa na kilele cha wiki ya Simba?
Tuna wiki ya Simba.
Kwa hiyo hapo ndio chanzo kilipoanza.
kama nyinyi NSSF mna NSSF wiki, kwa nini sisi tusiwe na Simba wiki? Tukatoa kwa jamii, tukafanya hivi, tukafanya michezo, tukafanya kutoa damu, kufanya usafi. Mwisho wa siku tukawa na kilele cha wiki, tukacheza mechi. Kwa hiyo wazo hilo sasa likaanza kuzungumzwa sasa. Likaanza kuzungumzwa, lizungumzwa, ndio likafika kwenye uongozi. Ndio likafika kwenye uongozi sasa wakina Dalali. Bwana, hiyo wazo zuri likapokelewa, uongozi huo tunashukuru sana, ndio hapo likaanza hilo wazo. Lakini chimbuko hasa ilikuwa ni kwamba hivi kwa nini na sisi tusiwe na wiki yetu ya Simba tukafanya tamasha kama nyinyi, kama mnafanya mnachezesha media zote, kwa sababu wiki ile NSSF ilikuwa inaandikwa kuliko taasisi yoyote, kwa sababu tunajua umechezesha media hii, au si wanashindana wanaandika, yani ilikuwa ni tangazo zuri sana, na ilikuwa uongozi unahudumia wateja, unakwenda hivi. Kwa hiyo ni njia ya kujitangaza, lakini sisi tukasema sasa tuliboreshe na tuwe na mechi kila mwaka.
Okay.
Ndiko ilivyoanza ile chimbuko.
Sawa sawa. Sasa hapo wazo limetoka Friends of Simba.
Yes.
Liliingiaje kwenye uongozi? Nani ambaye aliwasilisha kwa uongozi?
Siwezi kukumbuka ni nani, lakini ninachokumbuka kwa sababu wakati ule unajua kati ya uongozi na Friends of Simba, yani ilikuwa ni, yani wakati mwingine huwezi kutaka kutofautisha, kwa sababu kila jioni utakutana na viongozi, unakutana na Friends, unakutana na viongozi, unakutana na Friends, unakutana na viongozi, unakutana na Friends, kwa sababu wakati ule timu lazima muwe nayo karibu. Kwa hiyo wazo lilivyozungumzwa ndio kusema hii bora tulifanye kwa kweli.
Sawa sawa. Tumepata stori nzuri hiyo ya namna ambavyo Friends Simba Day ilivyokuja. Ilitoka kwenye Friends of Simba na ilitoka kwa wewe mwenyewe Magori.
Sikusema mimi, yani mimi wakati narudi ndio watu wakauliza sasa.
Of course you were the source kwa sababu ile NSSF week au sio bwana, mashindano ambayo mimi nimecheza, Ali Mkongwe amecheza.
Amecheza.
Wewe mpaka unakumbuka kuna mechi moja ulinichomekea urefa mechi ya Simba na nani na Simba ilikuwa icheze na Taifa Stars sijui na nani. Sawa. Naam, tulikuwa tunaizungumzia Simba Day. Tunapata historia ya Simba Day inatoka kwenye wiki ya NSSF, na alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa NSSF ambaye aliiba siri za NSSF akazipeleka kwenye vikao vya Simba, hatimaye Simba wakaifanyia kazi na kupata Simba Day. Sasa namna ambavyo ili wazo lilivyoingia kwa uongozi wa Simba, maana wakati huo kiongozi alikuwa ni Hassan Dalali nafikiri.
Hassan Dalali.
Na ni kiongozi ambaye alikuwa na ushirikiano mzuri na Friends of Simba.
Mzee Dalali sana. Katika viongozi ambao tulikuwa na ushirikiano mkubwa sana alikuwa Mzee Dalali.
Sawa sawa.
Mzee wetu
Makamu wake alikuwa ni Gumbo.
alikuwa Gumbo na katibu alikuwa Kaduguda, Mwina Sefu Kaduguda.
Mwina.
Tulifanya kazi vizuri sana.
Wakalipokea wazo.
Wakasema hicho kitu kizuri sana. Kwa hiyo likaanziwa kufanyiwa kazi taratibu, likafanyiwa kazi na 2009 ndio tukaanza hiyo na Villa.
Mkalifanyia kazi.
Haikuwa na watu wengi sana ile.
Lakini ni mwanzo, sasa mwanzo ni mgumu.
Ni mwanzo, mwanzo unakuwa mgumu. Mwanzo unakuwa mgumu.
Sawa sawa. Tumeangalia hapa mfululizo wa hizi Simba Day, tukianza na hiyo ya kwanza mwaka 2009, ikaja 2010, 2011 ilibidi iende Arusha. Kilitokea nini mpaka tamasha likaenda kufanyika Arusha kama unakumbuka?
Kulikuwa nafikiri pale uwanja wa Uhuru, nafikiri kuwa ni mambo ya makato. Mambo ya makato na gharama zilivyokuwa zinakwenda, na pia baada ya kuona makato hayapungui na gharama zilivyokuwa zinakwenda, wakasema kwa nini tusicheze Arusha? Kwa nini tusiende kucheza Arusha? Kwa hiyo wakasema kama tukicheza Arusha hata gharama za ile timu kusafiri kwa basi, kwa hiyo timu zilikuwa zinakuja kwa basi za Uganda, Kenya zilikuwa zinakuja kwa basi, itakuwa nafuu, pengine pia na mwamko wa Arusha tungeweza kupata pesa ambazo zingeweza kufuti gharama na tukabaki na pesa kidogo kwa ajili ya matumizi ya timu.
Inakuwa nafuu. Sawa sawa.
Yeah.
Na 2012 mkarudi Dar es Salaam.
Tuko Dar es Salaam kwa sababu tulichokiona Arusha hakikuwa kikubwa cha hiyo tuliofikiria.
Sawa sawa. Katika Simba Day zote zilizowahi kufanyika, ni Simba Day ipi ambayo wewe haiwezi bado ipo kwenye kumbukumbu yako kwamba ilifana zaidi ya zote zilizowahi kutokea? Pengine kama rekodi itavunjwa na Simba Day ya leo.
Unajua Simba Day ni kama imeenda na graduate. Yaani inaenda Inapanda.
Ina hadhi yake inapanda kila kukicha.
Tumekwenda nafikiri hadhi ya Simba Day ilianza kubadilika 2017. Pale ndio uwanja nafikiri ulianza kuanza kujaa sasa. Ikaanza kuwa tamasha kubwa, kwa sababu wakati ule kulikuwa na usajili mmoja ulikuwa unakuja unakataa, unakuja unakataa, unakuja unakataa, kwa mchezaji mmoja anaitwa Laudit Mavugo. Mavugo alikuwa anaambia huko Burundi anafunga, tukafunga magoli sio 50. Wakati tunamsubiri kuja ameenda Ufaransa trial. Kwa hiyo tumemkosa. Lakini Mavugo alikuwa anaandikwa kila siku kwenye magazeti, Mavugo, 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 Mavugo. Ghafla kule Ufaransa kufanikiwa, Mavugo anarudi Dar es Salaam. Ile ujio wa Mavugo Dar es Salaam na ile mechi amekuja Mavugo nafikiri kwa bado siku mbili cheze Simba Day. Tuanze na FC Leopards. Ndio Mavugo amerudi. Uwanja kwa kusema kweli hatukujaza ile full, lakini unaweza kuzumia watu 40,000 na kitu. Wanasogea kwenye 50. Kwa hiyo sasa ndio revolution sasa kwamba ili tamasha linazidi kuwa kubwa.
Kubwa.
Ndio naanza kuliona pale tamasha la Simba linaanza kubadilika.
Na hapo usisahau kumpa credit aliyekuwa kaimu CEO wa Simba Patrick Kahemele wakati huo.
Patrick Kahemele.
Kuna vitu aliviimplement. Yule mwamba kipindi kile kuna machafuko fulani Burundi hivi.
Yule alikuwa mkichwa naye. Yes.
Alikula ndege akaenda kukamilisha usajili wa Mavugo. Mwamba alijitoa mwanga.
Sana sana sana. Alikuwa ni huyo na bwana mmoja anaitwa Collins Frisch.
Collins Fritsch na Collins alikuwa yupo kwenye kamati tendaji ya Simba.
Kamati ya utendaji wa Simba.
Ndio alikuwa na alikuwa anafanya. Collins yuko wapi? Mtu mwana Kariakoo yule.
Yuko Marekani. Yuko Marekani. I'm sure atakuwa anafuatilia sasa hizi. Yuko Marekani, amehamia Marekani.
Okay.
Kwa hiyo Kahemele kusema kweli pia alikaa na sisi kwa muda mfupi, lakini alikuwa na mawazo. Unajua wale watu ambao hawafikiri the obvious.
Mazuri.
Wanafikiria tofauti, yani wanafikiria vitu ambavyo ni hamfikiri ndio watu wakina Patrick Kahemele.
Na ndo mtu ambaye alirejesha misingi ya mataji kwenye Simba. Of course yeye akiwa CEO pale ndo mkachukua kombe Dodoma pale.
Yes, yes. Na kombe Dodoma, na pia ubunifu jinsi gani ya kuweza kupata pesa. Wakati huo tunategemea mpira tu na vyanzo hivi vya sijui, lakini yeye alikuwa mtu anafikiria vitu tofauti tofauti ambavyo klabu inaweza ikajiendesha.
Kafanya na kuingiza.
Kwa hiyo mimi naanza kusema kwamba mapinduzi ya kwenda kutoka Simba Day ya kawaida mno kuja kuwa sasa Simba Day kubwa ni 2017. Naweza kuiona.
Nowadays Simba Day ni kitu.
Na si wakati huo sasa nafikiri 17 ndio tukawa tumemsajili pia na Haruna kwa 17 18 17 nafikiri Haruna Niyonzima Mavugo 18 18.
Haruna alikuja mwaka mmoja baada ya Mavugo.
Sasa 18 ile ndio Simba ya moto sana ile.
Hiyo ndio ilikuwa ya moto sana ile.
Sasa pale ndio Simba imetoka wapi? Imetoka Uturuki. Simba ya Clatous Chama, Simba ya Haruna Niyonzima. Ilikuwa hatari sana. No, 18, no, nafikiri tumechanganya. 17, 17, nafikiri 16 ndio ilikuwa ya nani?
Haujachanganya.
17 tumecheza na Rayon
Ya 18 ndio ilikuwa Simba hatari kweli kweli, mmecheza na Kotoko. 18 17 mmecheza na Rayoni ambao goli refu ndio mnaanza kuiumbaumba, kwa sababu ule msimu wa 17 wameingia kina Mavugo kina Kichuya.
na Kotoko.
18 mkamuongeza Mo Ibrahimu. Kwa kuja
Lakini wakati tunacheza 17 na Rayon Haruna yuko Simba.
Haruna alikuwa shaingia Simba.
Ndio maana nasema Haruna kwa 17.
Haruna alikuwepo. Na Haruna si ndo alibasisi Mo Ibrahim pasi ya goli.
Mose Ibrahim. Lakini nafikiri nimesema iliyoanza kujaza watu ni 2016, sorry.
16 ambao goli nne bila ajibu anapiga na FC Leopards, okay.
Ya FC Leopards 4 bila. Hapo ndio ilianza kujaza ya Mavugo hiyo. Ya Mavugo. Mavugo aliingia kama sub.
Ila Pira Biriani 2019 hat-trick ile ya
18 kwa mpira mkubwa sana.
18 ile goli 1-1 na Kotoko.
Hatari sana. Emmanuel Woko anarejea pia.
Okay, amerudi Simba.
Ilikuwa hatari sana kwa sababu Kotoko ilikuwa timu nzuri sana.
Ndio.
Kotoko ya kina Yakuba ilikuwa hatari.
Yakuba Sonye.
Kotoko ilicheza Confederation group stage mwaka huu 2018. Na hii 18 hii ndio timu ikaingia Simba group stage mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Tulivyotoka kule tukacheza mpaka Disemba tarehe 23 na watoa Nkana, tunaingia makundi.
Sawa sawa.
Simba hatari kabisa.
Sawa.
Na wakati huo mimi ndio CEO sasa. 2018. Wakati tunacheza hiyo Simba Day nilikuwa kwenye board, interim board.
Alafu baadaye mwezi wa 10 baada ya kikao cha mkutano mkuu nikawa CEO sasa wa Simba.
Mm. Sawa. Magori, mmesajili sana Simba. Mmesajili sana kwa maana ya kwamba wachezaji takriban 10 ama zaidi wameingia wapya pale. Kwenye wageni naona kama idadi imezidi, wapo 13 kulingana na ile announcement za wachezaji. Waliotambulishwa kuna Luis Jefferson goalkeeper kutoka Brazil, Malo ni Mkameruni, kuna Inonga yeye alikuwepo, Peter Banda alikuwepo, Kanuti alikuwepo, Fabrice Ngoma mpya, Miquissone amerudi, Chama alikuwepo, Ntiba alikuwepo, Esomba mpya, Kwame mpya, Baleke alikuwepo na Filo alikuwepo. Hawa ni wachezaji 13 na kanuni inataka wachezaji 12. Nani ni nani hapa?
Unajua hiyo ni content. Simba tumejiwekea utaratibu, usajili, taarifa za wachezaji, taarifa za makocha zinatolewa na klabu, na zinatolewa na klabu kupitia Simba App.
Ndio. Sosi zake.
Unajua huu mwezi uliopita tu huu nilikuwa naongea na mtu huu mwezi wa 7, kupitia app tumeingiza karibu milioni 120.
Ah, se.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa nikiisema hapa hiyo habari, hata kama ninaifahamu, kwanza si kwa nafasi yangu sitaki kusema, hata kama naifahamu, nikiisema kwamba sijui nani atatoka nani ataingia, itakuwa ni tayari nimeshatoa content.
Ah, peke yake. Chakuelewa.
Kwa hiyo nafikiri tusubiri kila, kwa sababu usajili mwisho ni Agosti 31. Kwa sababu Simba haichezi preliminary, inacheza first round au second preliminary kwa utakavyoita.
Sawa sawa.
Ina maana tunaweza kusajili ikaondoa mchezaji mpaka usiku wa Agosti 31, ambao usajili wa loko unafungwa na usajili wa dirisha la pili kwa timu ambayo inacheza first round utakuwa umefungwa. Kwa hiyo tuvute subira, klabu itatoa taarifa, na hiyo taarifa siku hizi sisi ni pesa.
Sawa.
Yeah.
Michael Kashinde, tulia kidogo. Hapa kuna jambo kubwa la klabu kubwa. Tusipelekane pelekane. Salamu kutoka kwa Masud Sarani, unamfahamu eh?
Namfahamu Masudi. Yeah.
Anasema salamu zenu, muulize Magori kuna tofauti gani kati ya kuwa kwenye uongozi wa Simba na Friends of Simba? Ni kwa nini nguvu ya Friends of Simba kwa sasa imeshuka? Nisalimie huyo ndugu yangu. Haya maswali mawili. Swali la kwanza ni kuna tofauti gani kati ya kuwa kwenye uongozi wa Simba na Friends of Simba?
Wakati ule Friends of Simba na nguvu, Simba ilikuwa haina vyanzo vya uhakika wa fedha. Kwa hiyo michango ya wanachama Friends of Simba ilikuwa inasaidia. Kwa mfano hasa wakati wa usajili. Wakati wa usajili, unajua ndio wakati mgumu sana kwa klabu yoyote ile, kwa sababu unahitaji pesa nyingi kwa kipindi kifupi. Sasa unaweza kuta klabu ina bajeti ya kujiendesha kwa pesa kadhaa kila mwezi. Sasa ukifika wakati wa usajili, unataka kusajili wachezaji wengi, unataka kuretain mikataba yao. Kwa hiyo well wishers, Friends of Simba na wengine ambao wanaweza kuchanga, tulikuwa tunachanga kuisaidia klabu na wakati mwingine safari. Sasa baada ya transformation kuja, hizi klabu zimebadilika sana. Kwa hiyo klabu zinavyobadilika sana zikaanza kupata vyanzo vya kutosha. Sasa nguvu ya wale wanaotoa mfukoni haiwezi kuwepo tena, kwa sababu tayari klabu zina bajeti kubwa ya kuweza kujiendesha. Kwa hiyo Friends of Simba bakia sasa ni kusupport klabu kwa mawazo, kwa kama wanachama wengine na kushiriki.
Sawa.
Na mimi nikwambie, nguvu ya Simba ni wanachama na wapenzi. Hata pesa yote inayopatikana hapa ni kwa sababu ya wanachama na wapenzi. Na Bwana Mohamed Mahmoud Zuberi, nikwambie, Simba kimaliza transformation ikaingia kwenye uingizaji wa wanahisa wapya, ikaingia kwenye uingizaji wa wanachama, hatua itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu Simba haijatoa kadi za wanachama wanahisa nafikiri tangu 2017 Aprili tulipoanza ile zoezi la transformation.
Sawa sawa.
Lakini unaona mwamko ni mkubwa sana na watu wako tayari. Kwa hiyo hawa watu walioko tayari, kwa sababu hawa watu ndio wanafanya leo Simba inalipa 2 bilioni kwa mwaka kwa jezi. Hata klabu zingine Europe hazipati hizo hela.
Ndio.
Dola karibu 800,000 kwa mwaka kwa ajili ya jezi. Ni kwa sababu watu wananunua.
Kwa hiyo mkandarasi yuko tayari kuwalipa Simba hiyo pesa kwa sababu anajua wapenzi na wanachama wa Simba watazinunua na atapata faida, hawezi kupata hasara.
Sawa sawa.
Yeah.
Magori, sasa Simba Day ni kitu kikubwa sana, no doubt. Leo tutakwenda kuwa na Mheshimiwa Rais pale kudhihirisha ukubwa wa Simba Day, lakini kabla hata haijafikia level ya ukubwa huu wa kupitiliza, tayari baadhi ya timu hapa nchini zimejaribu kuiga na wameiga na wamekiri kwamba wanaiga kizuri kinaigwa. Sasa si kwa ajili ya timu zile zinazoitwa kubwa pekee, hapana. Sasa hata Singida wanafanya, Ndanda wameshawahi kufanya, Namungo wanafanya, KMC na timu za mikoani pia zinafanya. How do you feel yourself nyinyi, kama wewe kwanza, kama mtu ambaye uliliiba wazo kutoka NSSF kulipeleka Simba, wewe mwenyewe unajisikiaje leo?
Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho nimejaribu hata kuangalia kwa wenzetu wametangulia kwenye mpira. Kuna hii kitu wanafanyaga kama sijawahi kuona, kwa sababu wenzetu wanachofanya akimsajili mchezaji ndiye anaenda kumunveil mbele za kadamnasi, anapiga dandana, anapewa jezi na rais wa klabu, Dennis Daniel, anaendelea na maisha.
Na si event ya kulipia, huwa ni bure, milango inakuwa wazi, wanaingia mashabiki.
Huwa ni bure. Hii ambayo mimi sisemi kwamba nimelichukua wazo NSSF kulipeleka, labda niweke sawa, ni kwamba mimi wakati natoka kwenye wiki ya NSSF, kwa bana nilikuwa kwenye wiki ya NSSF, sikumbuki kati ya Mulamu, Evans au nani. Mmoja alisema hivi, kwa nini na sisi Simba tusiwe na kitu kama hiki cha NSSF wiki, tukawa na Simba wiki, tukawa na siku yetu?
Tusiwe.
So wameona NSSF wanafanya, kwa nini na Simba sisi tufanye? Sikumbuki kati ya pale nani alitamka hicho kitu. Tulikuwa tunaulizana juzi na Evans Aveva pale, na tulikuwa tumekaa Serena, anasema hata yeye hakumbuki ni nani alisema, lakini tulikuwa ni kikundi cha watu, tuko watano sita, inawezekana sijui, labda atakayekumbuka alitamka, akiona hapa atasema.
Na nyinyi si mlikuwa mapacha watatu?
Tulikuwa wengi.
Ile Friends ile kuna mapacha watatu, kuna group 4. Ulikuwa wewe, Evans na Mulamu partners, alafu kuna group 4 anaongezeka Kasim. Hiyo group 4 sasa hiyo.
Wako au
Sawa, sasa Magori
Labda swali la pili sikulijibu, ulikuwa nasema
Anauliza kwamba kwa nini nguvu ya Friends kama imeenda. Umelijibu ndani ya swali la kwanza, umesema kwamba kipindi kile Friends walikuwa wanatoa hela moja kwa moja, lakini mmefanikisha kuifanya Simba iwe independent.
ndio.
Kwa hivyo ile kwamba Simba hivyo Na Simba migogoro pia haipo, So hakuna kusuluhishana, lakini nguvu ya Friends ndio mafanikio ya Simba hii ambayo ipo leo.
Yeah. Haipo.
Sawa, tunakwenda kuiona Simba Day leo. Tunatarajia unveil za wachezaji live baada ya zile za kuposti kwenye Instagram. Tunatarajia kuwa na mvuto mkubwa sana. Ni kuondoe kwenye kofia ya, ni kuondoe kwenye nafasi ya mshauri wa rais, nizungumze nawe kama mwana Simba. Wanasema ile mtu anakuambia bwana, unajua leo ni utazungumzia unyama mwingi.
Jamaa mwingi.
Myself I can't wait to see Fondo. Nataka nimuone mimi Fondo anachezaje, kwa sababu Fondo ni mchezaji ambaye anakwenda kuvaa viatu vya beki alikuwa mhimili wa Simba kwa misimu mitatu minne ya mafanikio, Joash Onyango.
Joash Onyango.
Mimi binafsi nataka nikamuone. Wewe
Berlin Wall, Berlin Wall. Unatoka Berlin Wall unaingia Wall of Jericho.
Wewe ni mchezaji upi ambaye unakwenda kumuona kwa shauku kubwa leo kwenye Simba Day?
Yaani Simba bana, sema kweli tupongeze uongozi, wamesajili wachezaji wakubwa sana. Na uwezo mkubwa sana. Che Malone top defender. Lakini itokee maajabu, lakini nafikiri ni top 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 defender. Na unajua kwenye ligi yetu na unajua kila mpira nchi unatofautia sana. Unaweza ukaja beki mzuri sana, lakini kama you are not quick na una speed huwezi kucheza Tanzania. Na wamekuja mabeki wazuri sana, lakini kama hauko quick na you cannot run fast, huwezi kucheza. Che Malone ana quality zote hizo. Kwa hiyo sina wasiwasi na yeye kuweza kufiti kwenye system ya Tanzania. Na ana akili timamu. Hata kule Kameruni ukiwa unavyomwongelea ni kama kwamba why not, why again in Africa, why East Africa, why not Kwenye huko alikoendelea kwa quality yake alipo, alafu ana good age, alafu ni kiongozi. Ni kiongozi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Mwingine napenda kumuona Fabrice Ngoma.
Ngoma.
Ngoma all rounder. Brilliant player, brilliant player. Ana akili nyingi, vision kubwa, ball control, ana nguvu. Anaweza akacheza chini, anaweza akacheza katikati, anaweza akacheza juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye no doubt.
Anakwenda kucheza nafasi moja na Kanouté.
Uzuri ni kwamba Kanouté anaweza akacheza chini, anaweza akacheza juu.
Kuna Muzamili Yasin.
Anaweza akacheza juu.
Watatu.
Watatu.
Sasa kiungo mnyumbulishaji hapo unampata wapi?
No, Simba mara nyingi anacheza na double pivot. Robertinho anacheza na double pivot. Kwa hiyo atakuwa na room ya kufanya rotation. Kwa hiyo ana wachezaji watatu wa uhakika wa kufanya rotation. Alafu ana pia local players. Ameingia Hamisi Abdalla Mtanzania. Alikuwa anacheza Kenya muda mrefu, baadaye akacheza Swaziland. Ana nguvu, pengine hajacheza kama miezi miwili mitatu, lakini is a strong player. Kwa hiyo ana Unyama mwingi sana.
Unyama mwingi. Unyama mwingi.
Kwa hiyo,
Sasa kwa sababu unyama mwingi Bwana Magori, tupate burudani hapa ya King Kiba.
Kiba. Alafu ukimali kule mbele sijagusa kule.
Unyama mwingi. Kutuguse mbele afu ndio upate burudani.
Sijui uchague mwenyewe.
Hebu tuguse mbele.
Sasa pale katikati, Ukumbuke hapo Mzamiru na Sadio walikuwa wakicheza hao kila siku.
Tuguse mbele. Tuguse mbele.
Akiumia mmoja tayari mtihani. Kwa hiyo uongozi umeongeza pale quality nzuri sana. Sasa kule mbele ndio balaa kabisa. Kule mbele kuna watu wa wacha kule.
Baleke, kuna John Bocco.
Wacha finisher.
Unazungumzia midfielders wa mbele.
Hapa. Attacking midfield.
Attacking midfielders.
Kwanza kuzungumza wale watatu waliokuwa wanaanza. Chama, Saido, Kibu wapo. Top form. Kibu watu walimsema sana. Lakini wengine walikuwa wanajua uwezo wake. Walikuwa wanajua ni na injury imempata ni upepo mbaya tu. Top player, ana energy, ana kila kitu. Wydad ukiuliza mpaka leo wanamuota Kibu. Ukimgonga yule unaanguka mwenyewe. Strong player, strong shots, ana kila kitu.
Sawa sawa. Tumalizie mbele, muda si rafiki sana.
Kwa hiyo yupo.
Tumalizie mbele.
Sasa hapo pale hujazungumza Esomba Onana. Sio mwanzo unamzungumza huko. Onana. Magical.
Hatari.
Hatari sana. Hatari sana. Huyu Krama. Energy, full of energy, shots. Hatari sana.
Kwa unataka kuniambia kwamba tutashuhudia burudani kali sana leo Benjamin Mkapa.
Miquissone. Timu kubwa, sio timu ya kitoto. Yani this Simba is a big team. Unajua big team inacheza kikubwa. Inashambulia kikubwa, speed. Utaona timu tofauti kabisa. Mimi naamini is a big team.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Magori, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Umetupa faida kubwa sana. Tumejifunza na kujua mengi sana juu ya kwanza Simba Day, lakini pia na Friends of Simba na Simba kwa ujumla kuelekea katika msimu mpya. Huyu ni mshauri wa rais wa heshima klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji, jina lake ni Crescentius John Magori. Yeye ni makamu wa rais wa zamani wa TFF na kiongozi katika nyadhifa mbalimbali kwenye klabu ya Simba.
Nishakuwa pia mjumbe wa BMT.
Ameshakuwa pia mjumbe wa baraza la michezo ya taifa.
Na sisi ndio waasisi wa TFF kutoka Fati.
Kutoka Fati.
2004 mimi na Leodegar Chilla Tenga rais wangu.
Sawa sawa.
Yeah. Na makamu wetu aliyechaguliwa alikuwa Ismail Aden Rage.
Basi Aden Rage alikuwa makamu wa pili.
Sisi ndio waasisi wa TFF tulianza 2004.
Wewe kuja kitokea kule Zimbabwe kule.
Watu wanasahau hiyo eh?
Haya bwana Magori, the history. Sasa mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, mimi ni rafiki yake tu Magori na mdogo wake wa siku nyingi, kwa miaka mingi sana.
Siku nyingi sana, siku nyingi sana.
Yeah. Sawa. Hapa tunasema unyama mwingi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.